Aishi Salum Manula kwa kile ambacho amekifanya Simba anastahili kuagwa kwa mtindo gani? Kwa maoni yako Musa Mkwaju.
Kwanza mimi ninachokifikiria mpaka hivi sasa, Simba alikwisha mkosea Aishi Salum Manula. Yaani kama ni timing, naamini kwamba tayari ni wrong timing. Yaani Simba kama walitaka kumwaga Aishi Salum Manula kwa heshima, walipaswa kufanya hivyo wakati tunaelekea kumaliza msimu, kwa sababu tayari walikuwa wanajua baada ya hapo hawataendelea na Aishi Salum Manula. Almost kila mmoja alikuwa anafahamu hapo kwamba baada ya msimu uwezekano wa Aishi Salum Manula kuendelea na klabu ya Simba ni mdogo ama haupo. Kwa hiyo Simba walikuwa wanafahamu kwamba maisha yao ya msimu unaofuata yatakuwa bila Aishi Salim Manula. Sasa kwa taswira namna hiyo, ina maana kwamba walitakiwa kumpa heshima ya kumwaga wakati wanamalizia mechi za mwisho. Kwa mfano, mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba unajua tunaamini kwamba licha ya kwamba mfano kama Simba na Yanga hapa Tanzania zimekuwa ni klabu ambazo zina mashabiki maeneo tofauti tofauti, lakini mara nyingi watu tunaamini kwamba timu inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani ndio inakuwa kwenye eneo ambalo wana mashabiki wao wengi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nategemea, kwa sababu Simba walikwisha kujua kwamba kuelekea kwenye msimu unaofuata maisha yao yatakuwa bila Aishi Salim Manula, walipaswa angalau kuhakikisha wanampatia nafasi ya kuaga mashabiki kwenye mchezo wao angalau wa mwisho wakiwa wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani, kwa maana wakiwa pale KMC Complex walipata nafasi, walitakiwa kutoa nafasi angalau kwa Aishi Salim Manula hata kucheza, kwa sababu siamini kama angeshindwa kucheza kabisa kwenye mchezo kwa kwamba hana ubora wa kiasi chao. Basi tuseme kwamba walikuwa hawamwamini kwa sababu wanaona asingewapatia wanachokihitaji, lakini angalau kwenye dakika 5-3 za mwisho wa msab aingie pale, mchezo umalizike, azunguke uwanjani, awashukuru mashabiki na kuwapa hiyo ishara au kuwapa nafasi angalau ya kuaga mashabiki kwa mara ya mwisho akiwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Alafu taratibu nyingine ndio ziende kufuata. Lakini sasa hivi kilichotokea ni kwamba tayari amekwisha kutambulishwa na klabu nyingine ya Azam FC. Hatujui, ukisema kwamba uandae mechi maalum kwa ajili ya kumwaga, inawezekana labda ilikuwa ni kwenye siku ya Simba Day ama vinginevyo, kama ambavyo ilifanyika kipindi cha nyuma. Tuliona kina Tedeo Lwanga, wakina Meddie Kagere waliwahi kuagwa kwa mtindo ambao ni mtindo mzuri sana, si ndio? Lakini kwenye nyakati hizi huwezi ukajua wakati huo Azam FC ambao na wenyewe pia wao wana matamasha yao, lakini pia wana mipango yao na pre-season yao kuelekea kwenye michezo ambayo pia watacheza kwenye preliminary stage ya kuwania kufuzu kwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hauwezi ukajua kwamba watakuwa kwenye mipango ya namna gani. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufikiria hivyo na hiyo nafasi ikakosekana. Lakini walikuwa na nafasi nzuri zaidi wakati Aishi Salum Manula akiwa sehemu ya kikosi chao, walitakiwa kumpatia heshima ya kumwaga kwa kuonyesha kwamba tunashukuru na tunathamini kwenye mchango ambao umetupatia. Lakini hiki ambacho kinaendelea, Simba Sports Club tayari wamekwisha kumkosea Aishi Salum Manula, hata kama itakuja baadaye kuanza kufikiria kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu tayari walikuwa na nafasi ya kufanya jambo hilo kwenye muktadha ambao ulikuwa ni rafiki zaidi, kwa maana kwamba maamuzi yote yalikuwa ni chini yao. Lakini leo hata wakipanga kwenye mechi ambazo zinakuja, ina maana mipango yao itategemeana pia na Azam FC, wao watakuwa na mipango gani, kwa sababu tayari yule ni mtumishi wa taasisi nyingine, ina maana wao wana haki naye zaidi kuliko ambavyo Simba wanaweza kuwa na haki naye. Sasa kwangu Aishi alikuwa anapaswa kuagwa sio kwa thank you peke yake, bali alikuwa anatakiwa kuwa angalau kidogo na umaalum au tukio fulani special la kumpa nafasi yeye kuagana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wamehudumu hapo, wamekuwa na moments tunasema nyingi nzuri zaidi wakiwa pamoja, na amesaidia kuleta furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo alikuwa anastahili kupewa heshima kubwa, lakini kinachoendelea tayari mpaka hapa, mimi kwangu tayari ni kama Simba wamekwisha kumkosea Aishi Manula, hata kama watakuja baadaye na mpango kutaka kumwaga, kwa sababu itakuwa ni kwenye moments ambazo wao hawana control na situation ambayo inaweza ikawepo. Wanaweza wakahitaji hivi, lakini Azam FC na wenyewe wakawa na mipango yao, lakini walikuwa na nafasi ya kumwaga kwenye mazingira ambayo wao wanaamua kitu gani kifanyike.
Kwa maoni yako tayari wameshakwisha kumkosea.
Tayari wamekwisha kuchelewa na tayari wamekwisha kumkosea, na hata wakija kufanya watakuwa wanafanya kwa ajili ya kusahihisha makosa yao.
Kwa hivyo lakini ni bora kufanya kuliko kuacha kabisa.
Sahihi. Yeah.
Japokuwa mazingira ya kufanya nayo yanategemea, lakini Azam FC ni waungwana sana.
Yaani hatusemi kwamba Azam watakuwa hawataki. Ndio nakuuliza kwa mfano, labda kilele cha Simba Day ambacho labda watapanga kumwaga, Azam FC wakawa na program nyingine, kwa sababu hii pia wanahitaji kumtumia.
Na wanahitaji kumtumia.
Kwa mfano, labda ndio siku ambayo wenyewe wameamua safiri waende zao Rwanda kama walivyoenda kipindi kile, kwa ajili labda pengine ya michezo ya kujipima, au labda wako eneo fulani, labda na wenyewe au na wenyewe wana tamasha lao, kwa sababu wanazamka pia na wenyewe, si ndio? Hatujui litakuwa nini. Inawezekana wenyewe wana tamasha lao, itakuwa ni bora Aishi aende akanogeshe tamasha la Simba kukidhi kiu yao, au bora awepo hapa ili mashabiki wa Azam wamuone mchezaji wao.
Sawa, Musa Mkojo amesimama na la kwanza tu kwamba wao Simba tayari wamekwisha kumkosea Aishi Salum Manula. Nimechukua maoni yake na nimeyaelewa. Vipi kwa upande wako wewe Kelvin Lyamuya? Aishi anastahili kuagwa kwa heshima. Kwa yani binafsi. Yes, mimi naona Aishi anatakiwa kuagwa kwa heshima kubwa vibaya mno kwa kile ambacho amekifanya Simba. Lakini mpaka sasa hata hiyo thank you yenyewe hajapewa. Kwenye yani
Sasa kwenye thank you hapo kidogo, Majengo, niseme labda pia kulikuwa na hiyo kwamba, ingawa sidhani kwa sababu tayari alikuwa na out of contract. Nilikuwa nataka kusema labda pengine Azam waliomba lakini
mbona walikuwa watu hapa, mbona walikuwa watu wanafahamu kwamba mkataba wetu na kama ulivyozungumza mara ya kwanza kwamba ilikuwa ni yeah.
umekwisha. Ilikuwa inaeleweka. Na kwa mazingira aliyokuwepo sidhani kama angeweza kusaini tena.
Mazingira
Unakumbuka msimu uliopita pia alikuwa aondoke na Simba wakablock move yake hadi tunasema msimamizi wake au wakala wake, tunasema ni sijui tumuite ni wakala wake kwa sababu sina uhakika kama alifaulu ule mtihani au hapana.
Au manager la.
Meneja wake akazungumza na akasema kwamba mchezaji anataka kwenda lakini wamegoma na wampi nafasi ya kucheza, kwa hiyo wenyewe watakavyoamua. Lakini inaonekana katika namna ya dissatisfaction, yani walikuwa hawajaridhishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
walikuwa kihitaji, alikuwa akihitajika na Azam wakati ule, na kwa ufuatiliaji wangu Simba alikuwa akimhitaji Sospeter Bajana ili wabadilishana na Aishi Salum Manula. Azam akasema
Hiyo biashara kichaa.
biashara hapana hiyo, tutasubiria si mwaka huu tu. Tuambia Aishi mwanangu, wewe vumilia tu, tunasubiria.
Tutasubiri.
Yaani wewe vumilia, yana mwisho. Vipi bwana Kelvin Lyamuya?
Hili jambo ni zito. Musa Mkwaju, also known as Mjumbe, amelifafanua kwa ukubwa sana, yani kudhihirisha kwamba ukubwa wa Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba ulikuwa ni wa kuheshimika kwa namna hiyo na alistahili.
Naam.
Lakini mimi naomba nigusie katika engo mbili. Engo ya kwanza katika engo ya kimichezo zaidi. Mchezaji alokupatia mafanikio katika nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwako kuyapata hayo mafanikio, haijalishi ni local player ama ni international player, kwa maana kimataifa au ule wa ndani ya taifa lako, anapaswa kuheshimiwa kwa tunasema tunaiheshimu hiyo legacy ambayo ameiacha, hiyo heshima kubwa ambayo ameiacha, ambayo pia itatengeneza picha kwa wale chipukizi ambao wanaibuka katika timu za vijana kushuhudia kwamba ni kweli klabu hii inathamini mchango wa wachezaji ambao wameonyesha kitu kikubwa katika kuitetea nembo ya klabu ya Simba, kwamba na sisi vijana ni jukumu letu kujituma zaidi kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza, iwe katika mechi za ligi, mechi za FA, mechi za shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika, mashindano mengine ambayo Simba watakuwa wanashiriki ambayo yanatambulika pia na shirikisho la soka barani Afrika ama la duniani FIFA. Halafu baada ya hapo wanategemea kwamba baada ya mchango huo mkubwa wataipata hiyo heshima kama ambayo angeweza kuipata Aishi Manula. Lakini nikiachana na hiyo engo ya kimichezo, kuna engo nyingine katika upande wa digital platforms ambazo kwa sasa hivi tunasema ndo limeteka mpira wa miguu ama mchezo wowote ule, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, Twitter, Threads, YouTube na maeneo mengine yote huko. Watazamaji, wadau na wafuatiliaji wa mpira ama michezo yoyote ile wamekuwa wakipata urahisi wa kupata taarifa ama burudani ama vitu vyote vinavyohusiana na michezo kupitia hizo digital platforms na kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukumbuke mitandao ya kijamii inaunganisha jamii kwa ujumla, si ndio? Kwa maana wanasema sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja, kwamba taarifa ama tunasema zile breaking news ama taarifa ambazo zinaweza zikaibuka ama tunasema zile taarifa muhimu ambazo zina mwendelezo unazipata kupitia kwenye mitandao ya simu ama kupitia simu yako ya kiganjani ama kifaa chochote ambacho kinaweza kukupa access ya wewe kuingia humu. Na ndivyo ambavyo klabu za hapa nchini zimeingia pia humu. Unaitafuta orodha ya channel ambazo zimetazama, mfano katika YouTube channels, huwezi kukosa channel ya klabu ya Simba, kwa maana watu wanaifuatilia, iwe ni mashabiki wa Simba, iwe ni mashabiki wa timu nyinginezo zozote. Lakini pia hata katika mitandao ya kijamii kumekuwa kuna orodha ya klabu ambazo zinaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi ama wafuatiliaji wengi katika hizo kurasa mbalimbali za ambazo ni rasmi za klabu hizo. Kwa hiyo ili kuendelea kuwa bora katika hiyo engo ya kidigitali, pengine labda wangetengeneza documentary maalum ambayo inazungumzia maisha ya Aishi Manula Kuanzia anavyoanza kucheza mpira wake, kwa sababu hajastaafu, lakini ni documentary ambayo ingekuwa ni maalum kwa ajili ya mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika eneo la goalkeeping tangu kustaafu kwa Juma Kaseja, na ila hata Tanzania One yenyewe ameichukua pia, tunasema amerithi hiyo heshima kutoka kwa Juma K Juma na ameitendea haki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wangejaribu kutengeneza angalau documentary ama makala maalum ya kushukuru na kuthamini kile ambacho Manula amekifanya, nadhani wangeendelea kufanya vizuri katika mtandao kama hata katika channel yao ya YouTube, lakini pia wangeweza kuishare katika mtandao wa Instagram. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinanogesha pia katika engo hiyo ya kidijitali ambayo Simba pamoja na Yanga na klabu nyinginezo zimekuwa zikifanya vizuri huko. Kwa hiyo wamekosa hiyo fursa ya kuendelea kuwa bora katika upande wa kidijitali, kwa maana wamekosa kushindwa kwao kutafuta namna ya kumuaga vizuri Aishi Manula imewanyima wao fursa ya kufanya vizuri pia katika upande huu wa kidijitali. Lakini pia katika engo ya kimichezo wamewanyima vijana ambao wanamfuatilia Aishi Manula kama mfano wa kuigwa kuitazama namna gani mchezaji mwenye mchango mkubwa kwenye timu anavyoagwa kwa heshima ya namna hiyo, kwa maana na wao pia wanapaswa kuwa motivated katika hiyo engo, lakini hiyo motivation imekosekana. Lakini pia hili jambo lote kiujumla limezimwa na kitu gani? Limezimwa na mgandamizo wa presha kubwa uliopo katika klabu ya Simba katika kuitengeneza timu itakayokuwa na mafanikio msimu ujao, ya kwamba jambo hili la kumwaga Aishi Manula ni kama amelichukulia easy, ni kama amelichukulia poa kwamba halina umuhimu, kwa sababu mambo muhimu zaidi wanayoangazia ni kutengeneza kikosi bora cha msimu unaokuja. Kwa ni bahati mbaya kwake Aishi Manula anaondoka katika kipindi ambacho Simba Sports Club uwezo kwa walaumu kwa 100% kushindwa kuwapa heshima wachezaji wao, kwa sababu hali waliokuwa nao sasa hivi ni mbaya sana. Vitu ambavyo vipo katika vipengele vya juu ni kutengeneza timu bora ya msimu ujao, na masuala ya kutoa thank you na vitu vingine kama hivyo wanachukulia kama ni mambo ambayo yatafanywa baadaye katika kipindi hiki ambacho wanafanya mambo ya msingi zaidi. Kwa hiyo ni sawa, wanaweza wakaja wakafanya hivyo, lakini kama alivyosema Musa Mkwaja watakuwa wamechelewa na hakutakuwa na impact kubwa ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia, lakini haiondoi ukweli ya kwamba Aishi Manula anaondoka Simba akiacha legacy, wanasema akiacha mzigo mzito wa mrithi wake ambaye ni Musa Pinpin Camara kuendeleza huo ubora, lakini pia pengine na yeye atakuja kuipata hiyo heshima, lakini lazima afanye kile ambacho Aishi Manula amekifanya katika klabu ya Simba, kwa bahati mbaya hajapatiwa hiyo, nasema thank you ya heshima kama ambavyo watu wameizoea.
Na Majengo wanasema ukishindwa kupanga, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa.
Naam. Umepanga kufeli.
Yaani ukishindwa kupanga,
Umepanga. If you fail to plan, you plan if you fail to plan, you
umepanga kushindwa. Kwa hiyo kama walishindwa kupangilia jambo lao vizuri la kumwaga mpaka sasa hivi zimeingia hizi chaos za timu na nini, ina maana wenyewe ndo walipanga kushindwa.
If you fail to plan, you plan to fail.
Yeah, inawezekana kwa kiasi kikubwa mno, inawezekana kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu kwenye mfano kwenye engo ya kidijitali unamuaga kwa namna gani?
Yes.
Lazima aonekane Aishi Manula, lazima aonekane makombe ambayo ameisaidia Simba yapate kwa kipindi ambacho ulichokuwa nacho, kwa maana unaondoka tutakukumbuka, lakini tunashukuru kwa huu mchango ambao umetupatia. Luka Modric wakati anaondoka Real Madrid mwaka huu tuliona zile makombe ambayo alikuwa ameyatoa akiwa na kikosi cha Real Madrid, kwa maana anaondoka katika umri ambao haumruhusu yeye tena kuendelea kuonyesha ushindani, lakini angalau ametuacha na historia ambayo ni nzuri sana. Vitu kama hivyo ni vitu vidogo ambavyo vinamfanya hata mchezaji ambaye anaondoka katika timu yako awe na kumbukumbu nzuri na pale anapoondoka. Mimi sidhani kama hiki ambacho amekifanya Simba kwa Manula kitamfanya hata Manula mwenyewe ashawishike kuja kuungana na Simba katika matukio ambayo yatakuwa hayahusiki na yeye kucheza. Unajua kuna yale matukio ya kiheshima na pia kama mgeni mwalikwa, bana njoo katika mchezo fulani, wewe ni mkongwe wa hii timu, lakini jinsi alivyoondoka ondoka, jinsi alivyomwaga mwaga tu inaondoa sasa hiyo connection iliyopo kati ya Manula na Simba, mafanikio ambayo amewasaidia kuwapa, lakini pia heshima ambayo amewapa katika soka la Tanzania na Afrika kiujumla.
Tumezungumzia sehemu tofauti tofauti. Kelvin Lyamuya akigusa kulikuwa kuna haja hata ya Simba kumwandalia documentary fulani ya Salum Manula. Simba wana wafuasi wengi na ni brand kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ingekuwa hata kwenye digital platform za Simba Sports Club, watu wakaona, mashabiki wakaona Aishi Salum Manula moja kati ya golikipa mkubwa barani Afrika. Club gani barani Afrika haifahamu shuruba ya Salum Manula? Zungumza mabingwa wa kihistoria wa Afrika, Ahly amefanya mambo makubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Kizungumza club nyingi zinafahamu kuhusiana na Aishi Salum Manula. Angeandaliwa kitu kizuri na kikubwa. Isitoshe tu kwenda kumpa thank you kwenye Instagram. Akaenda kuaga mashabiki wakiwa wamejaa uwanjani. Hata wakasimama hata kumpigia makofi ya heshima jamani. Tukaona hiyo jamani, tunaona hakuna.
Sema Simba bana. Maisha yao yalishazoea. Unajua Simba ndo walishaingia kwenye kadhia mbalimbali, ukiachana na hili la Jonas Mkude. Unakumbuka marehemu Patrick Mafisango?
Mutesa Mafisango.
Unakumbuka kile kilichotokea?
Sisemi kama viongozi walikuwa ni hawa hawa, lakini ni Simba hawa hawa. Sijui kama unanielewa.
Tabia hujenga utamaduni.
Yaani kuna watu imagine na ile ilikuwa ni rambirambi ilichangwa alafu ikashindwa kwenda kuwafikia walengwa. Can you imagine?
Ilikuwa ni fedheha kubwa sana.
Hivyo unatengeneza mazingira. Yaani hayo mazingira unaona sijui Simba hivyo, nadhani familia yule kijana wake aliyebaki au familia ya Mafisango wanaitazama vipi Simba?
Musa, hiyo risiti ambayo umeitoa, hiyo risiti ni nzito.
Unaikumbuka ile? Ni matukio fulani hivi ambayo
Nakumbuka na ilikuwa wakati fulani hivi kwa akisema hamtabeba ubingwa mpaka mlipe pesa za Patrick Mafisango.
Nakumbuka vizuri Ya mpaka rambirambi. I see.
Kwa akisikia watu wakizungumza zungumza mtaani.
Sema kwa kuna matukio fulani hivi ambayo sometimes yanatengeneza, yanachafua kidogo, yani hayatengenezi picha nzuri sana kwa club ambayo iko well decorated kama klabu ya soka Simba.
Sasa
Yani tunapokuwa tunazungumza tayari wamepiga hatua kwenda kwenye level fulani, waenende katika namna ambayo inaendana na hiyo level.
na level yao.
Tumeona hata klabu nyingine sometimes it doesn't take much. Yani unahitaji kufanya mambo makubwa, basi tufanye, hauna watu wa kufanya document.
Vitu vidogo sana.
Lakini mfano kama nilikuwa nazungumza kwamba mchezo tu umekwisha, basi Aisha wewe hatukuamini hata dakika moja kucheza, lakini mechi imeisha pale, mnaenda kwenye PA bana, jamani mchezo wetu umeisha, tumeshinda hapa, lakini tuna legendary wetu Aishi Salim Manula kuelekea msimu ujao hatutakuwa naye, lakini yuko hapa angalau atoe neno la shukrani tu kwa wale walioko.
Yeah.
Yani kwa inajitosheleza, yani sekunde
Kwa sekunde chache tu.
Kwa sekunde
chache au hata dakika mbili tu zinatosha.
Kwa sababu itakuja kushangaza, siombei itokee, lakini ndo maisha ya binadamu, anazaliwa na kuondoka duniani. Unakuja kumsifia mtu ambaye hayupo tena duniani na wakati bado yuko hai. Ni kitu ambacho kitakuja kuwa ni kichekesho.
haukufanya hivyo.
Hatuombei lakini kwamba itokee hivyo, lakini ambacho amekifanya Simba inabidi wajitafakari zaidi, kwa sababu anastahili kupewa hiyo heshima. Yaani kitu ambacho alikifanya kinastahili kuwa recognized kwa namna hiyo.
Na maana Jonas wa watu walione sio tabu, akaenda kujibusia nembo yake ya Yanga, maisha yakaendelea.
Wala hataki shida
Akatambulishwa,
Hivi
kabisa.
akabusu nembo yao, maisha yakaenda.
binafsi alicheza miaka toka kijana mdogo tu
Kijana
Wewe toka sisi twende
hivi.
mdogo
2012 nadhani, sijui 12 13.
Ndio
2012 mpaka 2020 nao unazungumzia
yani sawa na
Zaidi ya miaka
miaka zaidi ya
hii leo
10.
10.
anaondoka Mohamed Hussein. Yani kweli Mohamed Hussein. Na sasa hii pia itawapa hata mashaka baadhi ya wachezaji ambao wakasema tukakaa hapo miaka 15 lakini hii
Kumbe miaka yote ambayo tumekaa hapa.
Hawana shukrani hao.
Kumbe tulichokifanya kumbe.
ukimwona mwenzio ananyolewa zako unatia maji.
Wanatia maji.
Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Tshabalala. Sababu nao ndo.
Kimya kimya, sisi tunamaliza kimya kimya, Simba wanamaliza kimya kimya.
Unawashuhudia mechi zikiisha wanamwaga machozi, wanasema hizi timu.
Wanamwaga machozi. Hebu tizama wakati ule Aishi Salum Manula akiwa na kina Mohamed Hussein, Shomari Salum wanaumia wakiwa na klabu ambayo wanapambania. Kwa hiyo Mohamed Hussein na Shomari Salum Kapombe, mjiandae bana. Mwendo ni ule ule. Wewe unapambana lakini ukae ukijiandaa siku mimi hapa niki nini ndio inaitwa tenda wema ondoka zako.
Basi. Yani kwamba ukisha matumizi hauna thamani tena.
Usingoje shukrani. Hauna thamani tena.
Tupo kule.
Noma sana. Na kule kanyimbo kale ka hili limeniuma sana.
Limenili. Basi usifanye hiyo.
Hili limeniliza.
Utakumbusha na mengine ambayo tushasahau kaka.
Awamu hii hili limenikwaza, limeniuma.